Ona mahali hapa pametutia moyo, wamejitahidi sana, kwa sababu hawa mabinti wengi wanapokuwa katika hali ya kuwa mama wakati yeye bado mtoto na anakuwa na mtoto tena, anakuwa na shida. Familia wakati mwingine haimwelewi na wala haimpi msaada, wengine hata anafukuzwa nyumbani. Sasa anapopata mahali pa kutiwa moyo, pa kusaidiwa kujitambua na kuweza kufanya vitu ambavyo vitamuendeleza maisha yake, sio ya leo tu na baadaye, pengine na ya mwanaye, ni kitu kizuri sana. Na ndio hata serikali inajaribu kukazana kupitia hata Wizara ya Mama na Mtoto kuona jinsi ya kusaidia watoto kama hawa. Maana ni sehemu nyingi za Tanzania kuna wengine watoto tu, sio kwamba bahati mbaya imetokea, lakini anawezeshwa akiwa bado mdogo, unaona, anapelekwa awe mke wa mtu wakati yeye bado hajajitambua, bado ni mtoto, alafu anafika kule maisha yanakuwa magumu kwake, lakini ndio mila na desturi ya kabila lake, afanye nini sasa? Na hao serikali inajaribu kuwasaidia wapate elimu ya kuweza kuwasaidia waweze kumudu maisha. Kwa hiyo hapa tumetiwa moyo sana, hatukutegemea kwamba tutakuta mipangilio mizuri kama hii na tutakuwa karibu nao sana kuona maendeleo yanakuwa, maana wametueleza changamoto zao na sisi tuko nyuma yao kuona kwamba wanafanikiwa, kwa sababu ndio lengo la YWCA kuwainua mabinti vijana ili maana ndio viongozi wa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tumetiwa moyo sana kwa kazi inayofanyika mahali hapa.
Kama rais wa YWCA Tanzania na wanachama zaidi uliokutana nao hapa Ilula ni mabinti waliojifungua katika umri mdogo, lakini vile vile unavopata ujauzito, na asilimia kubwa ya hawa mabinti manake walikuwa shuleni na wamepata ujauzito, manake fursa yao ya elimu imepotea. Isipokuwa kama alikuwa anatokea familia ambayo kidogo inajiweza kiuchumi, ingeweza kwenda shule za binafsi. Sasa je, huoni kama kuna haja ya kufikiria ama kuangalia kwa upya tena serikali kutengeneza mazingira kwa ajili ya mabinti ambao tayari kwa hali zao hawawezi kuendelea na mfumo wa kawaida wa elimu, lakini wangeweza kupata fursa ya mafunzo kama ambavyo YWCA kupitia matawi yake tofauti tofauti inajaribu kuwasaidia?
YWCA ina mipango mizuri sana kwa ajili ya vijana, na mojawapo ndio hii huwa tunawaita viongozi wanatoka katika matawi mbalimbali, wanakuja pale wanapewa mafunzo ili wanaporudi tena kwenye matawi yao waweze kuwafundisha wenzao. Kwa sababu gani? Kama YWCA hatuna uwezo mkubwa sana, wakati mwingine tunajaribu tu kuwa na miradi ili tuweze kuwasaidia. Hatuna wafadhili wa kusema kwamba tuna pesa nyingi sana tuna nani, maana tatizo ni kubwa kwamba hatuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini mara nyingi YWCA tunajaribu kusaidiana na taasisi zingine za nje na zingine za hapa hapa nchini, wale ambao wana malengo sawa na sisi, tunaungana nao nguvu ili tuweze kufanya kitu cha kuwasaidia hawa watoto.
Mpenzi mtazamaji wa Minong'ono TV, mbali na maneno hayo kutoka kwa Rais wa YWCA Tanzania, katibu wa tawi la YWCA Ilula na mratibu wa YWCA Kanda ya Kusini walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ujio wa ugeni.
Kwa jina naitwa Lynn Christine Gregory Sote, ni katibu wa tawi la Ilula YWCA. YWCA kirefu chake ni Young Women Christian Association. Kwa siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 3 tumepata fursa ya kutembelewa na rais mstaafu wa YWCA, rais mpya wa YWCA pamoja na HR, lakini vile vile na mratibu wa kanda za juu kusini wa YWCA. Kwa kweli ni ugeni mzito ambao kwanza tuliutarajia na tuliposikia wanakuja tulifurahi sana, na tumefurahishwa na tumetiwa moyo na uwepo wao. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi sana. Tangia tutembelewe mwaka 2013 na leo hii tena tumetembelewa na wageni kutoka makao makuu. Tawi letu naweza nikasema bado ni changa kwa sababu tulianzishwa mwaka 2012, Lakini wakaja kututembelea mwaka 2013. Kwa mwaka 2012 tulikuwa na mradi mmoja tu wa exchange ya vijana ambao unaitwa Communication for Change. Lakini kufikia 2013 tulipata mradi mwingine ulioitwa Wajibika ambao ulikuwa unalenga kuwahudumia vijana na kwa kuamua kiuchumi. Na mpaka leo hii imekuwa 2018 tuna miradi mitatu mikubwa ikiwa Communication for Change, Community Empowerment na pia kama tawi tuna shughuli mbalimbali za kuzalisha. Lakini katika hii miradi yetu shughuli ambazo tunaweza tukazisema kiupana zaidi, tumetapakaa wilaya nzima ya Kilolo tukiwa na Scout na Girl Guide. Lakini vile vile tumeweza kusajili kina mama wenye umri mdogo ambao si chini ya kina mama 42. Tumeweza kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya elimu juu ya maisha, kwanza kujikubali yeye kwamba tayari ni mama na ana umri mdogo, lakini pia ana majukumu. Lakini mbali na kwamba amezaa katika umri mdogo, asisahau ndoto zake. Kuna jinsi ambavyo anaweza akajipanga na aka achieve tena dreams zake. Kwa hiyo mabadiliko yapo mengi.
Kwa jina naitwa Elibonke, ni mratibu wa kanda ya kusini ya YWCA ambayo inahusisha mikoa ya Mbeya, Iringa na mikoa ya kusini. Kwa ninasimamia kama YWCA kwenye matawi sita ya kusini. Kwa nimekuja hapa Ilula leo kwa dhumuni kubwa la kukutana na tawi la Ilula, kuona wanachama, kuona viongozi na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye tawi la Ilula. Kwa hicho ni kitu kikubwa ambacho kimenileta leo hii kujifunza na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika tawi la Ilula. Wengi wanashangaa au kudoubt kwamba inakuwaje huyu mtu ambaye ni mwanaume alafu anakuwa labda ni kiongozi wa YWCA. Kwa mimi niko ni mwajiriwa kutoka YWCA ambao ni YWCA Tanzania. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikawasisitiza hata vijana na watu wanaonitazama, huwa na kauli moja ninayosemaga hii: katika maisha ukiamua kujifunza hakuna mtu anaweza kukuzuia, ila usipotaka kujifunza hakuna mtu wa kukusaidia. Mimi kwenye maisha yangu niliamua kujifunza. Kwa nilivyoona, kwa sababu dunia nasema fursa ipo duniani, dunia imejaa fursa nyingi. Kwa ni wewe kazi yako ya kuitafuta. Kwa niliamua kutafuta fursa. Nimeanza na YWCA toka niko shule ya msingi. Kwa ni mtu ambaye nimekulia YWCA.